Ni afisa sanaa mwandamizi wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Ni kweli kama baraza tulipokea malalamiko kutoka kwa wasanii Chidi na Killy ambao walikuwa chini ya kampuni ya Harmonize Entertainment Company Limited, na baada ya kupokea sisi kama walezi wa wasanii ilibidi ni lazima tuje tuwasikilize tatizo ni nini. Kwa hiyo tuliwaita last week, lakini bahati mbaya upande mmoja kutokea, lakini leo bahati nzuri pande zote mbili zilikuja hapo. Kwa hiyo tuliwasikiliza upande wa walalamikaji ambao ni wasanii au Chidi na Killy, na walieleza wanavyovihitaji, na upande wa Harmonize Entertainment uliwakilishwa na mwanasheria wao. Kwa hiyo tulikaa tulifanya majadiliano ya kina na tunashukuru kikao kilienda vizuri. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo kwa kweli vilikuwa bado havijakamilika. Kwa hiyo upande wa Harmonize Entertainment umeomba ukakutane, then tutakuja kukutana tena nafikiri kwa ajili ya kufanya finalization, na nafikiri baada ya kukutana hapo sasa ndio tutatoa sasa tamko rasmi la baraza kwamba nini tumefikia mwafaka na nini kinachoendelea. Kwa kifupi naweza nikasema hivyo. Leo ni kwamba kulikuwa na baadhi ya vitu tulikuwa tunajaribu kuviweka sawa, lakini hatujafikia mwisho. Kwa hiyo tumekubaliana ili waende wakajadiliane, upande mmoja waliomba, na baada ya majadiliano hayo watarudi tena hapa ili tuweze kuhitimisha sasa, na inawezekana ishara Mungu akijalia siku hiyo kama tutamaliza, basi nafikiri litatolewa sasa tamko rasmi na katibu mtendaji kwamba nini tumefikia na nini the way forward au swala hilo limeweza kumalizika. Hayo ndio naweza nikaeleza kwa sasa. Yaani kuna vitu vingi vipo, umeona ikiwepo hiyo barua, lakini kulikuwa na mambo mengine ambayo hawa wasanii walikuwa wanayahitaji. Umeona hapa, baada ya upande wa pili kuvunja mkataba. Sasa lazima turudi kwenye mkataba ulikuwa unasemaje? Je, upande A ukivunja mkataba na upande B, A anatakiwa afanye nini kwa B? Vile vile na B akivunja mkataba nini anatakiwa afanye kwa A? Kwa hiyo ni kwamba hayo ndio mambo ambayo tulikufanyaje, tulikuwa tunakaa tujadiliane, tujue namna gani sasa yanaweza. Kwa hiyo ni kwamba hawa wasanii walileta konseni zao kwamba ni vitu gani ambavyo wanahitaji wafanyiwe na upande wa pili ambao ulivunja mkataba. Kwa hiyo sasa baada ya kueleza hizo konseni ambazo mahitaji ambao wao wanayahitaji, sasa imebidi huu upande mwingine na wao urudi ukae uweze kujadiliana na waje na majibu sasa wamefikia wapi kutokana na haya ambayo yametolewa na hao wasanii. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya msingi. Ndio maana nimesema kwamba kwa leo baada ya kuvizungumza hivi na upande wa pili baada ya kuvipata wakaomba sasa waende wakae waone namna gani sasa wanaweza wakajadiliana, then watakuja na majibu. Kwa hiyo na upande wa pili utakuja pale ili tuone sasa wamefikia wapi mwafaka. Kama tutalimaliza siku hiyo atakayokuja, basi itakuwa ishara, na nafikiri baada hapo ndipo sasa katibu mtendaji wa baraza atakapotoa tamko rasmi kwa waandishi wa habari.
Na mmewapa muda gani?
Ni kama baada ya siku mbili hivi, baada hapo watarudi. Nafikiri siku ya Ijumaa watakuwepo hapa, tutaendelea na taratibu zingine.
Ya pili, tunaona wasanii wanaletana kwenye masuala ya mkataba, labda kama walezi, mzazi wa wasanii, una lipi la kuambia wasanii?
Ndio. Unajua kuna changamoto nyingi sana kwenye mikataba yao, na unakuta wakati mwingine mtu anaweza akawa na saini, sio hapo kwa kuwa tu ana uhitaji kwa kipindi kile. Lakini mimi labda ni wasii wasanii wetu, sisi kama baraza tuna wanasheria hapa, kwamba kama anataka kuingia mkataba ni vyema kabla ya kusaini akafika Baraza la Sanaa Taifa kwa lengo la kupewa ushauri ili kuona ni kipengele gani kitambana au kitampa unafuu. Baada hapo sasa ndiyo aweze kwenda kusaini. Au hawa wasanii wetu kabla ya kusaini mikataba basi wawasiliane na wanasheria, wawe na wanasheria ambao watawasaidia kuwapitisha, kwa sababu unapozungumza mkataba mara nyingi unakuwa umeandikwa kisheria zaidi. Sasa inawezekana hawana huo uweledi wa kisheria na hawajui kwamba nitakapoingia huu mkataba ni kwa namna gani utanibana au hautanibana. Sasa ni vyema tuanze kutumia wanasheria, kwamba wasanii wawe na wanasheria wao ambao watajaribu kuwasaidia kuwapitisha kwenye huo mkataba, hiyo mikataba ambayo anataka kuingia, ili waone ni kwa namna gani anaweza akafaidika au hawezi kufaidika na mkataba ambao anataka kuingia, au aweze kumsaidia sasa Yale maeneo ambayo wanaona kabisa haya yatamuumiza, basi yaweze kuboreshwa na kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni sawa katika tasnia yetu ya sanaa hapa nchini.
Mheshimiwa, tumeona kwamba huu umekuwa ni mwendelezo wa mwaka kwa mwaka kwamba wasanii wanaingia mikataba afu inavunjwa. Kwa nini sasa msitengeneze utaratibu au mnakwama wapi kwenye kutengeneza utaratibu kama sheria kwamba wanapoenda kusaini ile mikataba ni lazima mwakilishi wa BASATA awepo kama kusimamia yale makubaliano kati ya pande A na B?
Swala mimi nachofikiri kwamba sio lazima BASATA awepo pale kama mwakilishi. Nafikiri huko mbele labda sisi kama baraza sasa tuanze kufika sehemu tuangalie labda tuwe na templates ambayo itatusaidia sasa kuweka standards ya viwango vya mikataba kwa wasanii. Nafikiri hiyo itatusaidia zaidi kwamba okay, mtu yote ambaye anataka kuingia mkataba na wasanii, basi standard yetu tunataka uwe katika viwango hivi ambavyo ile templates itatusaidia kutuongoza, na hiyo sio dhambi. Nafikiri hilo kama sisi baraza tunafikiri tumeliona, tunaweza tukalichukua na tukaweza tukalifanyia kazi ili sasa tuwe na hiyo sample ambayo itajaribu kuondoa hiyo migongano ambayo isiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo nafikiri kwa kufanya hivyo itasaidia zaidi kuliko unaweza kuta BASATA tukawepo pale siku wakati anasainiwa na bado, kwa sababu tunasema kwamba vikombe vikikaa kwenye kabati vinagongana, sembuse ni binadamu, kwamba hata tukiwepo sisi kama BASATA tukishuhudia mkataba unasainiwa, hawa watu wanaweza mwisho wa siku wakatofautiana. Lakini nafikiri je, wanapotofautiana, wanapoenda kuvunja, kinachotakiwa kuangalia ni zile haki za pande zote mbili. Hiko ndio nafikiri ndio kitu cha msingi, kwamba kama kutakuwa kuna utekelezaji wa hizo haki za pande zote mbili, itasaidia sana kuondoa hiyo migogoro yao, kwamba swala la kuvunja mkataba sio kwa ajili ya wasanii tu, hata kwa sehemu zingine watu wanavunja hiyo mikataba, lakini wanapovunja kuna taratibu za namna gani za kufuata pale tunapovunja hiyo mikataba. Nafikiri hapo ndio panapoleta shida. Hizo taratibu je, tunazifahamu? Tuna huo uelewa? Sasa kama hatuna uelewa, baki sasa ndio kuna haja ya kuanza kuwajengea nini uelewa wasanii wetu ili waweze kujua. Sawa? Na ili waweze kujua huo utaratibu ni kwamba wakati mwingine ni kuwashirikisha wanasheria. Kwamba ukimshirikisha mwanasheria, kwa sababu mkataba umekuwa ni wa kisheria zaidi, yeye atakuwa na sehemu nzuri ya kukushauri au kumshauri huyu msanii, sio hapo? Bwana, kwa mujibu mkataba huu kipengele A, B, C, D hivi havijakaa vizuri kwa upande wako, lakini kama vitakaa hivi vitakuwa vina faida kwa upande wako au kwa upande wa pili ambao anaingia nao huo mkataba. Mimi nafikiri ndio jambo la msingi zaidi. Lakini uwepo wa baraza sio wakati mkataba unasainiwa bado mimi sioni kama itakuwa ni mwarobaini. Mwarobaini ni kwamba ifike mahala sasa tuanze kutumia wataalamu wetu wa sheria pale kabla tujaingia kwenye mikataba ambayo wasanii wanataka kuingia na wadau mbalimbali. Sizungumzii tu kwenye hizi na lakini hata kwenye mikataba mingine na makampuni na nani, ni vizuri wakatumia wanasheria ili waweze kuwashauri sasa kuona ni kwa namna gani huu mkataba ambao yeye anaingia unaweza ukamsaidia au usimsaidie au ukamuumiza kwa upande mwingine, ili aweze kujua kabisa kwamba anaingia kwenye mkataba ambao una mtazamo wa aina fulani.
Mmekuwa lakini mkiongea mara nyingi, hata siku zile pale ya tuzo, masuala ya mikataba, inaonekana kuna ugumu kidogo, kuna uzito kidogo wasanii kuja BASATA, labda kuna changamoto labda huko ambazo wanakutana nazo, labda ndio maana wanaishia huko juu kwa juu, au shida ni nini?
Sijajua, lakini mimi ninachoamini kwamba na hata nyinyi mmekuwa mashahidi katika utendaji wetu baraza, sio hapa? Hakunaga changamoto yoyote ambayo ipo. Sasa hapa nitoe tu wito kwa wasanii, hiki chombo ni cha kwao. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia wasanii pale wanapohisi wanahitaji ushauri wa aina yoyote, sio tu wa mikataba, wa aina yoyote. Milango iko wazi na tuko tayari kuwahudumia kwa kiwango kile ambacho wao wanafanyaje, wanakihitaji. Yeah. Mimi nafikiri wito wangu ndio tu kwamba wafike mahala wajenge mazoea ya kuja baraza ili waweze kupata ushauri mbalimbali. Kwamba wasifike mahala kwamba nikifika baraza kwamba kila siku napokuwa matatizo, lakini kuna wasanii ambao huwa wanakuja, anapokuwa na jambo lake anakuja kwa ajili ya kuomba ushauri na tunawapa ushauri, na unakuta katika ule ushauri ambao tunawapa unawasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo wasanii wengine hao mimi nawasihi tu wasisite kuja baraza. Milango iko wazi wakati wowote ule watakapokuja. Sisi kama watumishi wa baraza tuko tayari kuwahudumia na kuwapa ushauri ambao wanauhitaji ili tu sanaa yetu iweze kwenda mbele.